Naomba unipe Biblia Kiafrika ukurasa wa 2216.
Inasema Uislamu
Hey, sasa hapa kuna jina Uislamu.
ni dini iliyoenea duniani
Ni dini, Uislamu ni dini imeenea duniani,
iliyoanzishwa na Mtume
imeanzishwa na mtume, nabii wa Kiarabu.
Nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Kwa hivyo Uislamu umeanzishwa na Muhammadi na Qur'ani ni ya Muhammadi. Sasa Muhammadi anasema manabii walikuwa Waislamu ndio wawe wa dini yake. Kwa hivyo kama mwalimu wa Kiislamu angetoa nje ya Qur'ani manabii walikuwa Waislamu, mimi ningekubali na tungeandamana na yeye kwenda kwa msikiti. Lakini kibarua ambacho amekuwa nacho ni kutoa Qur'ani, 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 Qur'ani. Mahali ameenda akasema Yesu ni Muislamu kwa sababu Yesu ni mnyenyekevu. Hiyo ndio imekuwa hoja yake. Tena akasema Yesu anafundisha njia ya Mungu. Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu unapofundisha njia ya Mungu unaambia watu wawe Waislamu ama wakufuate wewe? Ninaomba unisaidie Mathayo 4 mstari wa 19.
Inasema hivi katika 4:19 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Na ninakubali kwa sababu anasema Yesu alisema, Mathayo anasoma.
Inasema
Kwa hivyo maandiko nitakayotoa asikuje tena akatae, maana pia yeye ameyatoa akisema Yesu alisema. Sasa kama atakuja akatae yale ambayo nimetoa kwenye Mathayo, basi atakuwa munafiki. Soma andiko.
akawaambia,
Yesu sasa ni wale watu anawahubiria, anawaambiaje?
nifuateni.
Unaona, kama Yesu angekuwa Muislamu, angekuwa anaambia watu wafuate Uislamu. Sasa alikuwa anaambia watu wamfuate. Sasa tunauliza Qur'ani, watu ambao wanafuata Yesu ni Waislamu ama ni Wakristo? Qur'ani 5:47 inasemaje?
Inasema na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa.
Nisomee commentary ya hiyo haya.
Inasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo.
Safi. Hey, watu wa Injili. Unaona, kwa hivyo wafuasi wa Yesu si Waislamu. Kwa mujibu wa Qur'ani, wanaomfuata Yesu ni Wakristo. Sasa labda mwalimu akija wa Kiislamu atuambie hayo maneno yenye yako kwa Qur'ani, wafuasi wa Yesu ni Wakristo, aje atuambie maneno hayo ni ya uongo. Kwanza tujue Qur'ani ina uongo. Full stop. Sasa kitu kingine ambacho ningetaka niseme, ametumia Matendo ya Mitume 11:26. Wakristo ni jina walilopanga wa Antiokia, wapagani wa Antiokia, kuwaita wafuasi wa Kristo. Kwa hivyo wapagani wa Antiokia waliwaita wafuasi wa Yesu wa Kristo, waliwaita hivyo. Sasa yule aliyetangulia kuita wafuasi wa Yesu wa Kristo walikuwa wapagani wa Antiokia ama nani alitangulia? 9:41 Marko.
Inasema
Kabla kuwe na Antiokia, Yesu akiwa na wanafunzi wake aliwaitaje?
kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa Yesu anaambia wafuasi wake, yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
kwa kuwa nyinyi ni watu wa nani? Kwa kuwa nyinyi ni watu wa nani? Kwa hivyo Yesu aliwaita wanafunzi wake wa Kristo, wafuasi wangu, watu wa Kristo. Kwa hivyo sisi tunapoitwa Wakristo, tunaitwa Wakristo maana tunamfuata Yesu. Tunamfuata Yesu akiwa nani? 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia,
Na ninaomba andiko kama hili lipatikane kwa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Likipatikana leo nakuwa Muislamu. Waislamu wote nawaahidi, mimi nakuwa Muislamu na gari yangu na masipika yangu yataenda kuhubiri Allah na Muhammad. Kama itapatikana maneno kama haya, soma.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akawaambia, Yesu ni njia, kweli. Basi Yesu ni njia, kweli na uzima. Sasa utanitoa kwa Yesu unipeleke wapi? Wakati Yesu yeye ni njia, kweli, uzima. Sasa naomba andiko lipatikane, Uislamu ni njia, kweli na uzima. Kile ambacho nimeona ametoa Qur'ani 6:126. Hii njia ya Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo hoja yake ya kwamba Uislamu ni njia iliyonyooka, Sasa naomba nikuonyeshe kuna ingine bado imenyooka, uniambie kama ni ya Mungu. Methali 12:15.
12:15, kitabu ni cha Methali.
Kama hoja ni kunyooka, hata hiyo imenyooka, fuata hiyo.
Inasema njia ya mpumbavu,
Inasemaje? Hata njia ya mpumbavu.
njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe,
Hey, kumbe hata njia ya mpumbavu imefanyaje?
imenyooka,
Na Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyofanyaje?
iliyonyooka.
Sasa tusioji ilinyooka, tunataka ya kweli na uzima. Naomba andiko lipatikane leo. Uislamu dini ama njia, kweli na uzima. Mimi nafunga virago kwa msikiti, lakini kama andiko kama hilo hakuna, hata kwa uchawi huwezi kuniona Muislamu. Sikiliza hiyo hoja, kuja pita ndani. Sasa nimesikia akisema Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu kabla ya Mtume Muhammad kuzaliwa, kabla ya Qur'ani kuandikwa. Sikiliza andiko liko hapa, Matendo ya Mitume 7:38.
7:38
Kabla mtume, hata babu yake Mtume Muhammad kuzaliwa, hili andiko lilikuwa limeandikwa. Soma hiyo, inasemaje?
inasema hivi katika 7:38, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani,
Hey, yeye ndiye huyo Musa alikuwa katika kanisa jangwani. Sasa huyu Musa aliyekuwa katika kanisa jangwani alikuja kugeukaje tena akaenda kwa msikiti? Sasa na ni maneno iliandikwa kabla Muhammad kuzaliwa. Alikuwa kanisa jangwani, tena anakuja kutuambia ni Muislamu. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa ndio mimi nasema Uislamu ni jama ya Mtume Muhammad. Ameanza yeye, anapigia debe dini yake iwe ya Mungu. Qur'ani 3:19. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad.
Inasema bila shaka,
Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, si Mungu anasema. Na ninaomba leo ipatikane andiko Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema Uislamu dini yangu, kuonyesha mvua ya makunguru. Soma andiko hiyo bila shaka,
bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
soma vile imeandikwa. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Si Mungu anasema dini ya haki mbele yangu ni Uislamu. Anasemewa. Msemaji nani? Muhammad. Muhammad ambaye ameanzisha dini. Sasa anasema dini yake ndiyo ya Mungu, na alikuja akapata dini zingine. Qur'ani 61 mstari wa 9.
61:9 inasema hivi,
Hey, Muhammad amekuja akapata dini zingine, amekuja kushindana nazo. Sasa hizi dini ambayo Muhammad alipata dini gani? Takuonyesha. Soma andiko.
inasema katika 61:9, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta nabii wake Nabii Muhammadi kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote.
Ehe. Ndiye aliyemtuma. Ehe. Ndio. Maliza. Kumbe dini hii ya Muhammad ilikuja ishinde nini?
Dini zote
Kumbe kuna dini zingine zilikuwa zimefanyaje?
zimetangulia azishinde.
Muhammad akaja afanyeje? Sasa tujeni mtuambie hizo dini zingine zenye zilikuweko kabla Muhammad aanze yake zilikuwa gani? Kabla mseme, wacha niwape Qur'ani 2:62.
Hakika walioamini mitume wa zamani huko
Ndio. Tena wanaambiwa wameamini, waliamini mitume wa zamani huko walikuwa wanaitwa Wayahudi.
ni Mayahudi na Wakristo
Kumbe Wakristo walikuwa kabla ya nini?
ya Waislamu
Muhammad akaja kupigana na nani?
na waliotangulia Wakristo.
Ambao ni akina nani? Sasa Muhammad alikuja kushindana na Wakristo. Wakristo walikuwa wametangulia. Muhammad akaanzisha dini yake inaitwa Islam. Hii dini yake inaitwa Islam. Wakawa Waislamu. Nani wa kwanza kusilimu? Chukua maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18. Mtu wa kwanza kusilimu ni mke wake Bi Khadija.
Inasema hivi, Muislamu wa kwanza kabisa ulimwenguni
Twende. Muislamu wa kwanza kabisa ulimwenguni sasa ni Adam.
ni mwanamke.
Adam ni mwanamke. Mwanamke huyu anayekusudiwa hapo ni Bi Khadija, ndiye Muislamu wa kwanza ulimwenguni, alisilimishwa na Muhammad, ndiye Muislamu wa kwanza. Baadaye watoto wake, baadaye maswahaba wake. Kwa hivyo Uislamu ukaongezeka, wakawa ni Waarabu tu Waislamu. Ulikujaje hapa Mombasa? Chukua Qur'ani 106, piga mfafanuzi yake.
Inasema hivi,
Uislamu ni dini ya Waarabu. Mimi nashangaa watu wa Mombasa wanakuwa Waislamu. Mnakuwa Waislamu kwa nini? Dini ya Uislamu ni ya Waarabu. Maana Mtume alianzisha Uislamu Mwarabu, Muhammad akasilimisha Waarabu. Baada ya Waarabu kusilimu, wakaja kufanya biashara hapa Mombasa, nyinyi mkasilimu. Ole wenu. Soma hiyo.
hebu stajabuni kwa yanayowalazimu Makuraishi kuwalazimu safari za
Ndio. Safi.
Waarabu wakaja biashara, wakaleta Uislamu Afrika. Dini ya Afrika haikuwa Uislamu. Uislamu ni dini ya Waarabu. Ibrahimu maana ni baba wa imani aliyeahidiwa na Mungu ahadi. Hizo ahadi ni ya kina nani wataliri? Waislamu ama Wakristo? Ikipatikana andiko leo, ninatoa changamoto kwa walimu wa Kiislamu, watoe andiko leo kwa Qur'ani, hadithi za Mtume, Waislamu watarithi ahadi za Ibrahimu. Ipatikane andiko kama hiyo. Mimi natoa Galatia 3:29.
Na kama nyinyi ni Wakristo,
Yaani namaliza kesi. Kama nyinyi ni Wakristo,
basi mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
maliza. Sasa nikuwe na wasiwasi gani wakati mimi mwenyewe ni Mkristo nitarithi ahadi za Ibrahimu? Muislamu utanitoaje hapa mahali ambapo narithi ahadi za Ibrahimu wakati wewe hujaahidiwa hiyo? Naomba andiko, Waislamu wameahidiwa ahadi za Ibrahimu. Sasa utasikia andiko linatolewa hata Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Mimi sijauliza mila, ninauliza Waislamu mmeahidiwa ahadi za Ibrahimu, mtarithi? Kama mtarithi, toeni andiko. Mimi ni silimu, niitwe Muhammad ama Abubakari, twende tukasali msikitini.
Bado dakika 3.
Lakini kama andiko hilo hakuna, utanitoaje kwa Yesu mimi? Utanitoaje? Abadan, haiwezekani. Sasa ninaweka kachumbari sasa, ili Wakristo wanaonisikiliza wawache wasiwasi kwenye imani yao. Imani yao ni ya kweli, wala hakuna kuyubishwa. Petero wa kwanza 4:16. Mimi nashangaa ati mtu ni Mkristo anatoka anakuwa Muislamu.
Inasema
Wewe umepotea. Wewe ni kuni za Jehanamu, finari Jehanamu, khalidina fiha abadan.
Jahannam abadan.
Soma andiko hiyo.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ndio. Ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, hey,
asioni haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo
amtukuze Mungu katika jina nani?
hilo.
Basi na Wakristo wanaenda kanisani, wanakusanyika kwa kanisa. Wanapokusanyika kwa kanisa, majina yao yanakuwa yameandikwa mbinguni. Leo naomba kujua majina ya watu wa msikitini Waislamu imeandikwa wapi? Naomba wa kanisani nijue majina yao. Waibrania 12:23 inasemaje?
Inasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
walioandikwa mbinguni.
Kumbe watu wa kanisa wameandikwa wapi?
Mbinguni.
Watu wa msikitini wameandikwa wapi? Nataka kujua leo. Mnasikia walimu wa Kiislamu? Majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni ama hapa duniani? Mtuambie. Ama hamjulikani kama muko hata duniani, hata mbinguni hamjulikani. Ninataka kujua leo, mwalimu wangu, aya yangu ya mwisho, naomba urudie 14:6 Yohana.
Naam. Yesu akamwambia,
Hapo mimi siwezi kunitoa, maana Yesu mimi amenitosha. Amenitosha kwa nini? Soma andiko. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na nini?
mimi ndimi njia, kweli na uzima, Na uzima.
Kumbe Yesu ni njia ya na Sasa mimi nataka wakuje na kejeli zao.
kweli na uzima.
Yesu ni mtu, sijui Yesu jina. Oh, Yesu atakuwaje dini? Atakuwaje? Mimi nimetoa Yesu ni njia. Yesu ni njia kabisa ya kweli na uzima. Uislamu ni njia. Sasa mimi nataka kujua ni ya kweli na uzima, maana kama si ya kweli na uzima ni njia ya motoni. Yesu ndiye njia ya uzima. Kama Uislamu sio ya uzima, jikoni mnangojewa na sio kula chips, mtachomwa. Dakika 10, walimu wa Kiislamu. Dakika 10 kujeni hapa.
Ungali bado na dakika moja mwalimu.
Niko na dakika moja. Nipe Qur'ani 62:3.
Inasema Ambao inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao,
ndio. 62:3 Qur'ani. Amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao.
Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Kumbe Waislamu walikuja hata leo wamekuja na kumbe walikuja Wakristo walikuwa wamefanyaje?
nyuma, nyuma, nyuma. Wametangulia
wakifuata Yesu ambaye ni njia, kweli na Kujeni hapa hapa hapa, kujeni dakika 10.
uzima.
Kuja hapa dakika 10, tunakugojea dakika 10 hapa tusikie. Unakubali hivyo tukubatize, tukunyoe ndevu? Maana.